Chimbo la Hip Hop. Big up sana kwa washikaji zangu wote ambao wanaifuatilia Chimbo la Hip Hop. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava. Niko na mmoja kati ya vijana ambao wana demand kubwa sana kwenye industry ya Tanzania kwa sasa, especially rap. Mtu ambaye ukikaa na vijana wanaosikiliza mziki sasa hivi ukamwambia nitajie marapa wako wakali, utasikia Moni. Hivi ushagundua kwamba unatajwa sana sasa hivi kwenye research?
Ah, nashukuru Mungu kama natajwa.
Hujajua hata mwenyewe hujashtukia hilo sana.
Nafikiri pia kuna wengi ambao pia hawasemi, lakini nashukuru Mungu kwa namna moja au nyingine. Yeah, man.
Wananchi
Lakini nahisi mtaani nipo sana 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 sana.
Mtaani upo sana.
Yeah, nipo sana sana sana, najua madogo mtaani wana appreciate ninachofanya.
Of course, yeah. Oh, em nipigie ile punchline yako ile. Rich huwa anaipenda sana ile punchline ile ngoma yako na Fid Q mwanzo pale. Saa 4 usiku simu mama. Unataka tuchati na Chidi Benz ile.
Na Chidi Benz actually. Simu saa 8 usiku, vipi unataka chapati? Mama vipi umemiss mikasi?
Si kasi.
Wewe ni fundo kila kitu vipi? Ah, yeah, Kovu inaitwa na Chidi Benz.
Ile inaitwa Kovu.
Yeah, man.
Ushawahi ku experience kitu kama hicho? Kwa sababu sisi ni vijana na tunapitia vitu vingi sana kwenye mitikasi zetu za kifamilia, kimaisha hizo.
Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man.
Hizi lyrics zinawiana na kitu chochote kwenye maisha yako?
Actually Kovu ni nyimbo ambayo naweza kusema nilikuwa ni nyimbo ambayo imebase kwenye experience, ndio imebase kwenye experience, lakini nyimbo ambayo ni kama unaongea na ex girlfriend, unamuelewesha kitu, unaelewa kwamba kuna baadhi ya mahusiano ambayo unakuwa umeenda umepita, alafu unaona kama vitu vimeisha, alafu kumbe vinakuwa vijaisha, mtu anakuja kukutafuta tena, umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni kama kuweka mipaka, kutengeneza ukuta, umeelewa? Kwa sababu sio unajua wanaume si waga ni dhaifu, unaweza kushangaa leo hii unataka kunitoa kwenye shimo, mimi nikatoka vizuri, kesho kutwa lakini mama akanitumia message nikaanza kujiiba, nikakukatata wewe ukawa sio rafiki yangu, nikawa najiiba. Kwa hiyo ilikuwa ni nyimbo kwa ajili ya kutengeneza ukuta ili kusiwe kuna kwamba ujue kwamba if umechoose side, umechoose stay on your side. Umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa pia ni nyimbo ambayo nilitengeneza kipindi nilikuwa niko very angry, umeelewa? Kwa hiyo alafu nikapata vitu na bado alipiga beat kali. Kwa hiyo ni moja ya project ambazo zinatakiwa kuwepo. Ulikuwa unafanya hip hop.
Nakuelewa.
Ukimsikiza Tupac pale, Mr. Tolo alikuwa anatuambia Tupac alitoa nyimbo Brenda Got a Baby. Umeelewa? Kwamba Brenda alikuwa ni girlfriend wake, lakini sasa hivi alimchana, lakini unajua kwamba nyimbo zile zinatakiwa kuwepo. Unatakiwa una nyimbo kama hiyo.
Nakuelewa. Na bana, unajua mimi hebu ichane ile verse yote. Hiki
Kuanzia mwanzo hadi mwisho.
verse ya kwanza kwanza, kwa sababu hiki ninachokifanya, haya yalikuwa ni maongezi ya wakati mixing zinaendelea, nadhani alikuwa anapiga DJ Dea na aliyekuwa anazungumza kuhusiana na verse yako alikuwa ni Rich Msafi, akiwa ananielezea mimi namna ambavyo alivyokuelewa.
Yeah, man. Yeah, man. Ndio.
Kwa hiyo ndo nataka niisikilize, niuiane, nijaribu kufikiria na kile ambacho yeye alichokizungumza ili nipate picture, kwa sababu sanaa kila mtu kuna namna anaielewa, sio?
Yeah, man. Yeah, man.
Hebu ichane hiyo verse.
Ah, kwanza verse ya kwanza.
Kwanza verse ya kwanza.
Simu saa 8 usiku, vipi unataka chapati? Mama vipi umemisi mikasi? Wewe ni fundi wa kila kitu, vipi umechunda kwa chati? Unafosi kukimbizana na wakati, ka ukijua mapenzi yetu yalinipa sana funzo, japo tulipendana kutwa ndizi kwenye utumbo, siku tulipoachana tulizua sana gumzo, vijembe ukanipiga sana nyundo, nikasema shkopa livyosikia unatoka na mado, nikawa na moka kili yangu nikaiweka mzigoni na kuogopa, maana ulitaka kuntupa shimoni. Tulipotoka unajua ni mbali, majengo soko na hali haya kwa mapenzi mama.
Majengo sokoni. Kwa mapenzi mama. Haikuwa sawa.
Yeah, man.
Bana, hii verse iko deep sana mwanangu, hii verse iko deep sana.
Ila watu wengi wanasema verse ya tatu ilikuwa noma zaidi. Ya tushakaa ndani ukapika na kupakua, maana nami sikutaka uwe kipa, maana kuscore unajua.
Ile hebu
Ikafika kipindi tukaamua kuyatua, sitaki hesabu mimba ngapi tulizoamua kufyatua, ni kupendana na kuchepuka, timing kimachale, nami best friend zako wazuri lazima ni wale. Hapa akwambia muda mchache tu, muda mchache tu ex anageuka shame, fanya yote ogopa sana mwanamke anayetaka fame. Mwanzo nilitambua kwamba mapenzi yana visa. Cha pili sikutambua kwamba kuachana ni vita, kwa sababu una kitu basi mbali utafika.
Tafika.
Epuka ubaya wa kashfa ama uzuri wa sifa,
Epuka ubaya wa kashfa.
ama uzuri wa sifa. Tofauti ni rangi kati ya donki na zebra. Sitegemei shafti, kwetu hesabu aljebra.
Sitegemei shafti. Kwetu hesabu algebra.
Kisura ni cha huruma ila moyoni unajenda. Nishamua sirudi nyuma.
Kwenda bwana kwenda.
Mtu mwingine anakwambia jamaa anachamba.
Hili dude ulimwimbia msanii wangu sio?
Hapana, actually verse ya tatu ilikuwa imekaa very direct.
By the way, msanii wangu ni Nai Music.
Actually verse ya tatu ilikuwa ilikuwa niko kweli iko very personal. Yeah. Actually verse ya tatu ilikuwa iko direct, lakini verse ya kwanza ilikuwa ni general. Umeelewa?
Yeah.
Nilianza nyimbo kutengeneza general, lakini baadaye nikaona na mwelekeo kutokana na coincidence, lakini sio hivyo tu, ni kutokana na past experience za mahusiano nilopitia.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo kitu kama hicho unakuwa unakiweka kinakuwa kisikae kama cha kwako peke yako, ili mtu mwingine, ndio maana mtu mwingine anasema dai nyimbo na mimi inanigusa, dai hicho umeongea, au Kirikou nilikuwa nimeimba vitu feelings zangu, lakini watu wanasema niwagusa. Kwa hiyo ninapopata nyimbo sasa hivi, ninapokuwa na idea ya kutengeneza kitu, hata nikianza kuelekea mimi mwenyewe kama mwenyewe, kuna muda sana naweza kuona hapana, isiwe mimi. Ni kama nilisema kwamba utanikuta sijui na ball na pop. Sasa nataka niweke utatukuta tuna ball tuna pop, kwa sababu most of the time mazingira tunakuwa tuko wengi, umeelewa?
Yeah.
Msanii mwingine yupo tayari kusema nikiwa nafanya nini, nimefanya nini, nimepata, umeelewa? Lakini mimi nipo kwenye kuelezea kwamba tukiwa tunafanya tumepata tu nini, umeelewa? Nafsi ya wingi, si wanasema
Nasema mimi katika sisi, najiona mimi kwenye sisi.
ehe, yani kwa hiyo hiyo inasaidia majority kuwa affiliated na nyimbo. Ni vitu ambavyo ni vidogo vidogo sana, lakini ukizingatia, ndio maana mtu mwingine anaweza akasema Young Lunya anajisifia. Kwa nini anasema Young Lunya anajisifia? Kwa sababu line zake atasema mimi nimefanyaje, umeelewa? Tofauti na mimi nitasema labda sisi ndo sisi, sisi ndo sisi, na hata chorus nyimbo nitafanya sisi ndo sisi, umeelewa? Lakini rap mwingine labda mfano, natolea mfano kama vile labda YL, yeye atasema mimi ni fulani. Kwa hiyo hiyo ni aina tofauti ya uandishi, umeelewa? Lakini pia mimi na nyimbo ambazo sisemi mimi nilichofanya, na kuambia wewe usifanye nini au usifanye nini, kwamba nakwambia mkatede mwako tiketi Uturuki kuna wateja, kuliko kumfungulia duka afu akaliwa na wateja, nakwambia wewe hapo, umeelewa eh?
Ndio.
Sijasema mimi, namwambia mtu mwingine. Kwa hapo naanza kwamba hii ni kwako young fella, msikize Angel, mtupe devil, nataka kupiga level, usipige domo, baba level. Kwenu sio tajiri, just a kid from the ghetto. Ningeweza kusema kwetu sio tajiri, I'm just a kid from the ghetto. Lakini na hii nyimbo namwambia mtu, umeelewa?
Ndio.
Maelekezo chapter 1 ni watu wananiambia mimi. Yaani mimi ninapojiintroduce watu baadaye ndo wanaanza kuniambia. Umeelewa? Mbona uko nini na nini? Mbona afu toka uwacho vinawaka kama baba male. Huyu mtu ananiambia sasa, ananikomentia Instagram.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi sasa yule wote anavyoniambia mimi ndo nime rap.
Ndio.
Kwa sababu sometimes watu wana comment na watu wengine wanasoma wanaona.
Naelewa.
Wanajua. Unajua mimi ni mmoja wa watu ambao ukiachilia mbali kwenye rap music, lakini mimi ni mtu ambaye ni katika muziki wangu na madrama kibao.
Nakuelewa.
Unanielewa?
Nakuelewa. Nakuelewa.
Yaani na madrama, nimetekwa, nimeachima, nimekuaje, maana mwanamke nimefanyaje, maana nimemkimbiza mtu na panga, maana nini? Maana nimezichapa na stamina, sijui. Yaani mimi nina mikasa. Sasa na mimi mikasa inanifuata. Sio kama waga naipanga, mimi sio mkorofi. Lakini mimi nina mtu ambaye nina matukio.
Ndio.
Kwa hiyo kuviweka vile vitu kwenye rap, kwenye music, umeelewa? Ni kwa sababu vitu tayari vipo. Kwa hiyo ndio maana mtu mwingine anasema, ah, huyu jamaa mbona, huyu jamaa yuko real sana. Kwa sababu naweza nikasema hata hiyo tusi ulonitukana mimi nikalichana likawa nikaliwekea na vina. Umeelewa? Kwa hiyo na hisi hiyo pia inakuweka as a person kuwa kujitofautisha na wasanii wengine kwamba wewe una vitu vyako, una vitu vingi, kwa sababu na vitu vingi vya kuongea. Yeah, man.
Mi kitu ambacho hichi nilichomuuliza Moni nimeshakizungumza na watu wawili watatu.
Serious. Yaani baada ya kupata kidogo ufafanuzi kuhusiana na wimbo wako, nishie kupiga story na watu.
Yeah, man.
Oh, Moni, unajua ile aliua sana pale, kaanza hivi, kafanya hivi na nini. Unajua mimi ninapopenda kuidiscuss rap nikiwa maeneo nimekaa.
Yeah, man. Yeah, man.
Na nimesahau kwa bahati mbaya, lakini niliambiwa da, huyu Moni amepitia stage mbili katika maisha yake, lakini ya sasa hivi ndo noma.
Yeah, man.
Kuna kipindi Moni alikuwa anaonekana kama anateswa na mapenzi, yani ana rap kuhusiana na kama kumtuliza hivi naye atulie na nini na vitu vingine kama hivyo.
Ndio.
Sasa hivi Moni ndo anapigiwa simu. Ah! Nikasema hii kweli hii experience nyingine.
Ila kiukweli kwanza hapo naomba tutokee kitu kimoja sawa. Katika mada nyingi ambazo katika music, unajua muziki na stage tofauti tofauti. Muziki wa rap wa mwanzo kabisa, rap kabisa, haikunipa mafanikio. Sisemi kwa vibaya kwa muziki wa rap, yani kwamba kwa rap ya mwanzo nilikuwa nafanya haikunipa mafanikio. Lakini nilikuja kupata style ya ambayo nilianza kwenye Nikisi ni Chumu. Umeelewa? Ulikuwa ni muziki wa mapenzi ambao ni trap, kama ni rap simple kidogo, haina maneno mengi. That music ilivyokuwa inafanya vizuri, umeelewa? At that time nyimbo zilivyofanya vizuri, baadaye watu wakasema hizi nyimbo zinafanya vizuri kwa sababu jamaa yupo kwenye relationship, anaimba vitu kwa sababu labda amuingia anamuimbia demu wake, lakini na mwanamke wake pia anafanya labda hizi challenge hivi na hivi na hivi. People used to say that. Umeelewa? Nilivyotoka kwenye relationship sikuja na nyimbo na mada za kusema na miteso la mapenzi. Nilikuja kwenye rap music ambayo nilianza nao mwanzo. Ukianza maelekezo, maelekezo ilikuwa ni lengo kuwaonesha kwamba najua mnavyovisema na nilia na mimi niko sawa, niko sawa na nakupa na mimi mtazamo wangu. Umeelewa? Lakini baada ya hapo Marume 21, Maelekezo chapter 2, niko na Maarifa na Rapture, My Life. Umeelewa? Ilikuwa sasa ni kufungua kumpata kumjua ule Moni wa Usimsahau Mchizi ambao hamkuwahi kumzingatia. Ilivyotoka My Life watu wakasema da, jamaa alikuwa anaandika kwenye Usimsahau aliandika. Lakini Usimsahau ni rap ambayo wasanii wengi wameifanyia challenge ile biti, na ilikuwa ni moja ya nyimbo upcoming ambayo uko unasikiliza, ambayo kuanzia line ya kwanza hadi ya mwisho kwamba mtu anataka kutoka. Umeelewa? Nataka kufanya kitu kwenye rap music. Still watu hawajazingatia. Kwenye My Life watu waka throw back kwamba kwenye Usimsahau. Kwa hiyo watu kwenye Usimsahau jamaa alifanyaga hivi, umeelewa? Kwa hiyo pia ilinipa kasi ya kuendelea na hizo content. Umeelewa? Katika content kulikuwa kunaongelea mawazo watu walivyokuwa wananiportray, wanavyoongelea kwenye nje. Ndio maana nilikuwa nikiaddress pia kesi za relationship. Umeelewa?
Kwa sababu zilikuwepo.
Kwa sababu muda huo ndo zilikuwa zinaonekana zina itifaki. Lakini hakukuwa na nyimbo nzima ambayo unasema nilivyotoka pale kwamba sasa nianze Numziwanda ni macho na Shilole kwanza sasa nianze kulia. Mama sijui nini na wish tungekuwa pamoja, hamna. Ilikuwa haiko hivyo. Ilikuwa ni kwamba mtu ameman up na nimetoka, na of course nilianza kuona potential ya muziki wangu. Nilikuwa sipo kwenye kivuli, kwa sababu maisha ya kukaa kwenye kivuli na yenyewe ni sometimes unakuwa na mwanamke au unakuwa na mshikaji au na rafiki, lakini wewe unakuwa ni kama base, una support, ni kama supporting act. Mtu mwingine anashine kuliko wewe, wewe unakuwa kama kivuli, au kunakuwa ujioni pia.
Ulikuwa hujioni kwenye kivuli cha nani?
Kwa watu wanakutana na affiliations, ndio maana watu wakasema hizi nyimbo zinaiti la moto sijui nini, kwa sababu ya mambo ya relation.
Wa brand.
Unaelewa? Kwa muda ule ule mtu atarajie utoe nyimbo tena kusema na tumeanza chini chini chini, huwezi kutoa nyimbo hiyo kwa sababu automatic mtu anategemea uje sasa na nyimbo tulianza juu juu juu, mama tumeshuka chini, sasa hivi hatupo tena, tumeshasambaratika, na kupenda mpenzi wangu nirudie, umeelewa? Lakini mada ilivyo change watu ndo wakaniheshimu, kuna huyu jamaa anataka kufanya muziki, anataka kufanya muziki, muziki ndo maisha yake. Mada zilivyokuja, na baada ya ule mwaka kuisha 2021 uingie 22, zikatoka nyimbo kama Nakusa, Yeah na Mario, zikiongelea mapenzi in a broader term ambayo unaelezea watu wanafurahia, watu wana bang. Umeelewa? Hazikuwa tena nyimbo za mapenzi kusema sasa mpenzi mbona umeniacha, hapana. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo tuiweke sawa. Umeelewa? Kwa sababu naongelea for the record na muziki yangu nilivyoitoa inajielezea.
Nakuelewa.
Ghafla nikarudi kwenye muziki yenye furaha ya mapenzi bila watu kusanuka. Mimi sijawahi kutoa nyimbo ya kusema eti nimekaa nyimbo hii sasa hii nyimbo inahuzunisha, jamaa hadi nimelia kusikia kisa chake cha mapenzi hiki. Umeelewa? Nilibadilika na kuimba nyimbo za furaha bila watu kujua, na nikawa ndo tayari nimesha move on. Na baadaye nikaja kutoa Naumia Roho ambayo nilikuwa ni style ile ambayo walisema siwezi kuifanya kwa sababu nilikuwa niko inspired na relation. Ikatoka Naumia Roho, ikatoka Mtoto Peace, one of the big song, nyimbo zangu kubwa zilitoka 2024. Hadi Toto Badi unaona ameingia kwenye remix nini na nini, lakini ni nyimbo za kufurahisha za kufurahisha ambazo ni Ni general nyimbo za mapenzi ambayo kila mtu anaweza kaitumia. Kwa hiyo kuongelea mada ya kusema jamaa mada zake alikuwa amebase kwenye hivi na hivi na hivi. Nyimbo pekee iliyotoka ambayo ilikuwa ya kuchora mstari na kujenga ukuta ndio ilikuwa ni Kovu.
Ilikuwa ni Kovu.
Na ilikuwa imebase kwenye rap music.